Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa nimezimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa chakula, akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka zake akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kutafakari kwangu, mistari hii mitatu minne imenigusa. Nimekumbuka kipindi kile Father Fidelis Munga kwenye mfungo wa siku 30 anatufundisha juu ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Alitufundisha akisema sisi pia ni wazaliwa wa kwanza katika Kristo. Baada ya kumpokea Kristo tukabatizwa, tunakuwa wazaliwa wa kwanza kwa Mungu. Kwa tuna haki kama wazaliwa wa kwanza. Lakini akatufundisha kuwa pengine na sisi haki hii ya uzaliwa wa kwanza tunaiuza kama alivyouza Esau kwa ndugu yake Yakobo. Kwa nini tunaiuza? Kwa sababu ya shida na matatizo mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa Esau anauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Naona eh? Kwa hiyo na sisi pia tunauza haki yetu ya mzaliwa wa kwanza kwa kufananishwa na Yesu kwa Mungu wetu kwa sababu ya shida na matatizo mbalimbali, aidha njaa au ugonjwa au shida zingine nyingi ambazo zinatufanya tuuze haki yetu ya mzaliwa wa kwanza. Na kuwa tu mzaliwa wa kwanza kuna baraka zake zinaambatana nazo. Kumbuka Father alitufundisha nyingi, kuwa tu mzaliwa wa kwanza tunapata baraka nyingi. Kwa hiyo sisi pia tunatakiwa tutafakari, tusije tukauza haki yetu ya mzaliwa wa kwanza. Baada tu ya kuwa tumebatizwa tukaitwa Wakristo, tumekuwa wazaliwa wa kwanza kwa Mungu wetu, tumefananishwa na mtoto Yesu. Yesu tunaweza tukamwita blaza yetu sasa. Kwa hiyo tuitumie haki hiyo ambayo tumepewa baada ya ubatizo wetu ya kuwa mzaliwa wa kwanza, tusiiuze kwa sababu ya shida na matatizo mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo.